Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kuweka wakfu bweni na kuzindua, na tunakwenda kuweka wakfu, tunakwenda kuzindua library yetu.
Now we are going to dedicate the dormitory and the library.
Kwa hiyo naomba tusimame, tutakwenda kwa maandamano wote.
So let's stand and be in line towards the dormitory.
Tutatangulia meza kuu hapa,
We start with the high table,
alafu itafuatiwa na wengine wote. Twende kwa utaratibu mzuri
then others will follow.
na tuwe tunaimba wimbo mmoja, Nimekombolewa na Yesu.
Na mtazamaji wa NYTV, tukio linaloendelea hapa katika chuo hiki cha Lake Victoria kilichoko hapa kanda ya Ziwa jijini Mwanza ni tukio la uzinduzi wa bweni, na unayemwona sasa hivi ni Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndio mgeni rasmi katika tukio hili, akiwa ameambatana na wageni ambao wametoka Marekani kwa ajili ya kufanya tukio hili ambalo linaendelea hapa la mahafali haya ya 20 ya chuo hiki toka kimeanzishwa mpaka leo, na ambapo linaambatana na matukio haya mawili ya uzinduzi wa maktaba pamoja na bweni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninyi kule kivulini, njoo chini, tumekuja hapo. Wakati huu sasa tutakwenda kuweka wakfu jengo letu kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kufanya dua, na wakati wa dua wote mtaitikia tunaliweka wakfu bweni hili. Nikisema watu wote tunaitikia tunaliweka wakfu bweni hili. Watu wote, watu wote, asante sana. Sasa niombe wale wachungaji ambao sio wanafunzi na sio wahitimu, naomba mkae kule mbele ya jengo hili mkaweke mikono wakati tunafanya hii dua, na wengine upande huu, na wengine upande huu, wengine upande huu na wengine upande huu. Naomba muweke mikono, na mnapokwenda tutaimba ubeti wa mwisho. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja, ili alipo niwepo. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake. Maskofu wa nyuma mgeukie ukutani, wa kule nyuma tu, sio wote. Tunaanza dua yetu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Watu wote tunaliweka wakfu bweni hili. E Bwana, tunaliweka wakfu bweni hili la Revival hapa TAG Lake Victoria Bible College Mwanza, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake, kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu, na Roho Mtakatifu aliyemfariji na kiongozi wetu. Watu wote naliweka wakfu bweni hili. E Bwana, kwa ajili ya kutekeleza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la kuvuna ulimwengu, kwa ajili ya kutimiza dira ya maendeleo ya kanisa letu la TAG, watu wote naliweka wakfu bweni hili. E Bwana, kwa ajili ya kuandaa watumishi ambao wataliandaa kanisa kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri injili ya Bwana wetu Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wote
Tunaliweka wakfu bweni hili.
E Bwana, kwa ajili ya kuandaa wachungaji watakaokuwa watumishi katika nyumba ya Mungu, kufunza wanafunzi, kulea vipawa na karama na huduma nyingine nyingi katika kanisa. Watu wote
Tunaliweka wakfu bweni hili.
E Bwana, kwa ajili ya kulijenga, kulikuza na kulikamilisha kanisa ambapo Kristo atainuliwa na kutangaza wokovu kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, na wachungaji watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu. Watu wote
Tunaliweka wakfu bweni hili.
E Bwana, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, na kwa kuwaombea kwa imani wale watakaotumia na kuhudumu hapa sasa na siku zote. Watu wote
Tunaliweka wakfu bweni hili.
E Bwana, kwa ajili ya malazi na hifadhi ya watu wako, kwa ajili ya hifadhi ya watafiti wa kweli za milele za neno la Mungu kwa Wakristo katika kumwabudu Mungu na kuifanya kazi ambayo chuo hiki kimeitwa kuifanya sasa na hata milele. Watu wote
Tunaliweka wakfu bweni hili.
Sasa naomba kila mmoja anyoshe mikono kwa bweni hili, na wote hebu kila mmoja atamke dua kwa bweni hili. Askofu wa kanda, mwenyekiti wa kanda atatuongoza katika maombi. Nataka kila mmoja apaze sauti yake aombe kama mvua. Hebu wote tuombe.
Zikapajaze ndani ya jengo hili, kila anayeingia, atakayelala akauone utukufu wako na mafunzo atakayopokea kutoka mahali hapa. Bwana, wewe mwenyewe ukaweke vitu vyako vya kimungu, kawe na maono makubwa. Tunaliweka wakfu jengo hili kwa matumizi sahihi ya ujenzi na upanuzi wa ufalme wako. Roho wako Bwana akaliatamie na utukufu wako Bwana ukapajaze mahali hapa. Milango ya kuzimu na kazi za adui na mamlaka za giza bali utukufu wako ukatawale na watumishi wako wakaie nguvu na uweza utokao kwako kwa ajili ya ujenzi na ufalme wako. E Bwana, tunakuomba wewe uliyeruhusu mahali hapa pawe kituo cha watumishi wako kuandaliwa na kupokea mafunzo kwa ajili ya kazi yako. Bwana, ukasimame na chuo hiki na majengo haya yakawe chini ya uwepo wako. Mungu, katawale mwenyewe, ukatende makuu kupitia watumishi.
wa ufalme wako. Baba, asante Mungu wetu mkuu, tunaomba na kuliweka jengo hili mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na sasa kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, natangaza kuwa jengo hili bweni la Revival hapa Tanzania Assemblies of God Lake Victoria Bible College Mwanza limewekwa wakfu leo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 kwa utukufu wa Mungu na upanuzi wa ufalme wake. Amen. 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 Jamani, Bwana asifiwe. Mpo tayari? Usifiwe Bwana. Haleluya. Usifiwe Bwana. Haleluya. Usifiwe Bwana. Oh, haleluya. Usifiwe Bwana.
Na mtazamaji wa NY TV, ni shamra shamra baada ya uzinduzi wa jengo la bweni lijulikanalo kwa jina la Revival hapa katika chuo hiki cha Lake Victoria hapa jijini Mwanza, ikiwa ni chuo ambacho kinapatikana hapa kanda ya Ziwa. Kama ambavyo unaona mtazamaji, ni shamra shamra, askofu mkuu pamoja na wageni na wahitimu na wageni wote ambao wamefika hapa wakimsifu na kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda. Huu ni muujiza kutoka kwa Mungu, matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda. Hivyo wanamwambia Mungu asante kwa yale ambayo ameyatenda. Ni uzinduzi wa jengo la bweni, na baada ya hapa tutakwenda kwa ajili ya kuzindua maktaba pia katika chuo hiki cha Lake Victoria hapa kanda ya Ziwa.
Stand here. Kazina mkuu yuko hapa. Tafsiri. Jamani, Bwana asifiwe. Yeah. Bwana asifiwe. Sasa
Now we unveil
tunafungua rasmi jiwe la uwekaji wakfu na uzinduzi wa jengo la Lake Victoria Bible College katika jina la Yesu.
dedication stone and the of Lake Victoria.
Amen. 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 Hallelujah. Tanzania Assemblies of God, Lake Victoria Bible College. This revival dormitory is dedicated on this, the 5th day of November 2022, by Reverend Dr. Barnabas Mtokambali, the General Superintendent. AG. Jamani, makofi kwa shangwe kwa Yesu. Bwana ametenda. Bwana ametenda. Amen.
Amen.
Basi tupige picha hapa na wageni wetu kutoka Marekani. Will you come? And yes.
Na mtazamaji, ni uwekwaji wa jiwe, ni uzinduzi wa bweni la Revival, na tukio linaloendelea hapa ni kuweza kupata tukio la picha, askofu mkuu pamoja na mhazini pamoja na wageni ambao ametoka nao Marekani wakiwa wanapata picha ya kumbukumbu.
Haya, asante sana. Haya, twende sasa kule tukazindue. Tunaanza tena. Hakuna kuweka wakfu hapa.
Na mtazamaji, ni uzinduzi sasa wa maktaba ya Lake Victoria hapa kanda ya Ziwa katika chuo hiki cha Lake Victoria, na tukio linaloendelea sasa ndo hilo, Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa anazindua rasmi maktaba hii.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, nisikie vigelegele vya uzinduzi wa maktaba. Makofi ya uzinduzi wa maktaba. Haya, wanaume, miruzi ya uzinduzi wa maktaba. Hii maktaba ilikwisha wekwa wakfu, tumeifanyia ukarabati mkubwa. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tunazindua kazi hii ambayo imekwisha kufanyika.
Amen. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafsiri mgeni. Kazi ambayo imekwisha kufanyika,
One more step, yeah.
na kwa kuliheshimu jina lake tunakata utepe sasa kuzindua
God and honoring his name. Cut this ribbon to inaugurate
ujenzi mpya wa maktaba hii
the construction of this library
inayoitwa Lake Victoria Bible College Library, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja.
known as Lake Victoria Bible College. In the name of God Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen. Amen. Hii tunampa Mama Lisulile hii. Iko wapi Mama Lisulile? Hii ukapambe pale ndani. Pambo lako hilo. Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema. Mungu wetu yu mwema. Mungu wetu yu mwema. Piga makofi, yu mwema. Imba, yu mwema. Mungu wetu yu mwema. Mungu wetu yu mwema. Kule kule sijasikia kule. Mungu wetu yu mwema. Mungu wetu yu mwema. Kule sijasikia Mungu wetu yu mwema. Mungu wetu yu mwema. Sasa tunazindua jiwe la uzinduzi
Now we inaugurate and we unveil Stone of Lake Victoria College Library.
katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Tanzania Assemblies of God, Lake Victoria Bible College. This Lake Victoria Library is dedicated on this day of 5th day of November 2022 by Reverend Dr. Barnabas Mtokambali, the General Superintendent of Tanzania Assemblies of God, to the glory of God and in the expansion of his kingdom. Amen.
Amen, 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 amen.
Jamani, sijasikia vigelegele. Amen. Amen. Ametenda mema, imba. Tenda.
This is the place where when somebody comes in the library, he puts or she puts his bag when he enters in the library. Yeah. So the library here is just a place where they do Yeah, examination.
Okay. Reception.
Ni muonekano wa library yetu ya Lake Victoria hapa jijini Mwanza katika kanda hii ya Ziwa. Muonekano wa ndani kama ambavyo unaona askofu mkuu pamoja na wageni na mhazini mkuu wakiwa wanaikagua kuweza kuona namna inavyoonekana kwa ndani.